Hello my people, mambo vipi my good people, I greet you all in the name of God. Mko poa? Nawapenda sana jamani. Kuna watu wanasema wana mafua sugu, kuku wanawasumbua, mafua sugu, mafua ya achi, mafua ya hami, mafua yameng'ang'ania, hayataki kuachia. Nataka tu nikuelekeze wapi utapata dawa, na ziko dawa nyingi sana nimezizungumzia. Scroll down hapo taratibu, soma title. Taratibu soma title, utakutana na dawa nyingi sana za mafua. Aya, kuna watu wanasema vifaranga vinaendelea kuharisha. Yaani umevipokea vifaranga Jumatatu, umewapatia Trimafarm, umewapatia Trimazine, alafu bado siku ya pili, ya tatu, ya nne bado anaharisha. Haiwezi kukata kwa wakati, kwa mara moja. Haiwezi kukata kwa mara moja, itachukua muda. Anaweza kawa wiki, hata wiki mbili inaweza kafika ndo inajifuta kule uchafu. Kwa hiyo usijali, wewe kwa kuwa unaendelea kuwapa hizo dawa, dawa hizo zinaendelea kufanya kazi. Dawa hizo zinaenda kuponya vitovu, dawa hizo zinaenda kuwasaidia kuondoa hiyo hali ya kuharisha. Hata wiki mbili zinaweza zikafika, ili mradi tu tumia hizo dawa vizuri. Nilishawahi kutoa kipimo, lakini nitakapokuwa napokea vifaranga nafikiri ni kesho nitakuja hapa nikuonyeshe tena kipimo. Vifaranga wale wa siku moja, siku mbili, tatu, unawapa kiasi gani kipimo? Kwa sababu wanakunywa maji kidogo tu, ili usitumie dawa nyingi. Unaweka kidogo na unachukua tu kile kijiko cha chakula kinachotumia kula wali kile, nusu unawapa. Unawawekea kwenye vimaji, unawagawanyishia. Kwa hivi Trimafarm nusu na Amin Toto naye ni nusu, unawawekea mle. Wanakunywa. Maji yale yanatakiwa yakae masaa 24 tu. Alafu unamwaga. Ndio maana anasema usitumie maji mengi, usitumie dawa nyingi, kwa sababu mwisho wa siku utaimwaga, hawawezi kumaliza. Kwa hiyo lazima uweke dawa kidogo. Nitakuonyesha tu kesho, usiwe na wasiwasi. Nitakuonyesha kesho mimi namna ninavyopima. Alafu mwingine anasema moto unakaa kwa muda gani kwa kuku? Moto unaamua wewe, inategemea mazingira uliopo yana hali gani. Kama ni yana joto unaweza ukaweka hata siku 3 tu moto. Kama kuna ubaridi baridi unaweza ukapelekea wiki. Kama Njombe Makambako hata wiki 2 unaweka kue kwanza waweze kukabiliana na ile hali. Alafu ndo unaondoa moto. Usiwaondolee moto mapema. Tunaelewana hapo? Wale ambao wanataka kufuga kuku wa Saso, maana kuna watu wananiambia madam hao Saso wako temba au unawauza, mimi nataka temba. Siuzi temba kwa kweli, siuzi saizi kuku. Ale kuku ni wakula, ni wa familia saizi wakula. Watoto karibu wanarudi likizo mwezi wa 6, sitaki wapate stress za chakula na mboga. Kwa hivyo wale kuku siuzi. Isipokuwa makampuni ambayo tunatumia kupata hivyo vifaranga ni yale yale ambayo nimekuwa nikiyaeleza hapa. Siwezi kuyataja kila siku kila siku kwa sababu ni kama nayatangaza alafu mimi hawanilipi kitu. Kwa hiyo ninachokushauri wewe scroll down, tafuta hayo makampuni yapo hapo. Wanaotaka kroila, Mama Limo kwa sasa anasema anafanya ukarabati wa mabanda yake. Hajaanza kutoa kroila. Na ni Mama Limo tu peke yake mimi ndo namwamini anatoa F1 kroila. Huko kwingine huko mimi sijui. Na wengine wanasema oh, tumenunua kuku huko alituambia ni broiler lakini ni vijogoo vinakuwa vinanyoka nyoka vinakuaje sijui. Mimi sijui. Sijai kuagiza huko. Mimi naagiza tu kwenye makampuni ambayo nimekuwa nikiyataja hapa na nimeyaelezea sana. Kwa hiyo wewe scroll down utaona hayo makampuni. Utayaona kwa sababu nimeshaelezea zaidi ya mara mbili. Sasa siwezi kushinda hapa na yatajataja jamani. Unajua hizi ni brand za watu. Kuzitajataja hapa ovyo ovyo wanaweza wakanishtaki. Na wakati mwingine mimi nazitangaza alafu hawanilipi. Si unajua matangazo yanalipa. Mimi hawanilipi, kwa hiyo siwezi nikawa na kesha hapa na watajia tajia. Kitu kingine nimesema hiyo namba niliyoweka hapo ni ya kupiga, sio ya WhatsApp. Usitumie WhatsApp hiyo namba niliyokuwekea hapo, hiyo ya Voda. Hiyo ni ya kupiga, kuongea, kuuliza maswali kama yanawezekana, tukapeana majibu. Na kama unataka kujiunga na grupu unapiga simu, tunakupa maelekezo then unajiunga. Kwa hiyo usitumie hiyo namba kwa WhatsApp. Unapotumia hiyo namba kwa WhatsApp hautapata majibu kwa sababu mimi sina bando ya kukujibu wewe kwenye hiyo namba. Nina bando la kukujibu wewe kwenye WhatsApp ya group. WhatsApp ya group sio hiyo.
WhatsApp ya group letu sio hiyo. Kwa hiyo usitumie hiyo namba, hiyo namba ni ya kupiga tu. Nilitoa hizo namba, watu wakalalamika sana. Nimezirudisha, watu hamtaki kuelewa ninachokielekeza. Nitazitoa tena, alafu mwanze kulalamika. Msinitumie WhatsApp kupitia hiyo namba. Piga simu. Ukituma message mimi sitakujibu message kwa sababu nikikutumia message mimi unakatwa hela. Piga simu tuongee unachokitaka tukifanye. Mbona ni kitu rahisi tu jamani, na naongea lugha ya Kiswahili kabisa inayoeleweka. Maisha ni magumu, uchumi mama, uchumi. Kwa hiyo tufuate tu maagizo. Tunaelewana jamani? Nimesema dawa ya mafua ziko nyingi. Iko Limousine, Fullban, Coxtail. Ziko nyingi, yani nyingi sana. Dox nini sijui. Majina yenyewe sio ya Kiingereza na wala sio ya Kiswahili. Kutaja kazi mpaka wewe unasoma hivi. Kuna video ambayo nimeielezea dawa hizo zote hizo. Na wale ambao wanasema kuku sijui wanakosa madini ya calcium nini, wape majani, mboga mboga, lakini wape na madini ya mifupa, wape madini ya chokaa, lakini wape na DCP. Kuku wako watataga vizuri, kuku wako wataacha kukimbizana, kung'atana, kujeruhiana, wataishi vizuri sana. Mimi nawapenda sana. Mwe na mchana mwema. Chao.